Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, subscribe, share, comment. Leo hii tunazungumzia ukweli juu ya kitu kinachoitwa Valentine Day au siku ya wapendanao kadiri wanavyoita wana wa ulimwengu huu. Labda kabla sijaelezea historia yake, ngoja nikupeleke katika ulimwengu wa Waarabu. Nao hiki kitu wanacho katika nchi za Kiarabu hiki kitu kipo. Aha. Kwa kweli na kuna baadhi ya maneno ambayo mengi yanatumika katika kipindi hicho cha Valentine Day. Kabla sijakupatia historia kamili yenyewe, ngoja nikupitishe maneno machache ya Kiarabu ambayo wanaitumia siku hii, wanaita siku ya wapendanao. Lakini ukweli wenyewe wa nini maana ya historia yake inatokana na mtakatifu mmoja anaitwa Valentino ambaye ni padre. Sasa kabla tujaenda kwenye historia yenyewe, hebu sikiliza maneno ambayo huenda watu siku ya Valentine katika mazingira ya Kiarabu watu watakuwa wanaambiana. Watu watakuwa wanaambiana halituhibun, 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 kwamba unanipenda. Ulimwengu unafujo kweli. Halituhibun, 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 kwamba unanipenda. Do you love me kwa Kiarabu. Waza do you love me? Halituhibun, halituhibun. Naam, uhibu, uhibu ka kwamba nakupenda. Kutakuwa na maneno ambayo vijana watakuwa na wanadanganyana wakati mwingine wanasema anti Kamaruni, anti Kamaruni au anti kama Kamaruni, wewe ni kama mwezi, wewe ni mwezi, anti Kamaruni au anti kama Kamaruni, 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 wewe ni mwezi. Wengine watakuwa wanaambiwa anti albintu jamilatun, anti albintu jamilatun, wewe ni binti mzuri. Fujo hizo. Wengine watakuwa wanaambiana kwa Kiarabu anti fi qarib, anti fi qarib, wewe umo katika moyo wangu. Anti fi qarib, sio kerbu, kerbu ni mbwa. Anti fi qarib, wewe uko ndani ya moyo wangu. Maneno mengine watasema anti hayati, wewe ni maisha yangu. Anti hayati, mwanaume anamwambia msichana anti hayati. Aha. Nimezungumza kwamba ninakuja kuelezea ukweli juu ya Valentine. Sasa haya ni maneno tu nimekuelezea kwamba hata nchi za Kiarabu zinasherehekea vitu hivi. Anti kurushai, anti kurushai, mwanaume atadanganya masikio ya binti kumwambia anti kurushai, yani wewe ni kila kitu kwangu, anti kurushai. Na kwa sababu kwa nini mambo haya yafanyike tu kwa siku hiyo maalum tarehe 14 mwezi wa pili? Kwa nini haya mambo yasianzie kwenye familia? Aha, twende taratibu taratibu. Anti kurushai yani wewe ni kila kitu. Kurushai, shai ni kila, shai ni kitu. Kuru ni kila, kuru, anti kurushai. Anti hafratun ni anti hafratun, anti hafratun kwamba wewe ni furaha yangu. Basi kuna maneno mengi watayatumia. Sasa ukweli wa Valentine Day ni nini? Aha, basi hii ni makala maalum kwa wale ambao bado hawaifahamu Valentine Day au siku ya wapendanao, kwamba Mtakatifu Valentino huyu ni padre. Mtakatifu Valentino alikuwa ni padre wa Roma, yaani kanisa Katoliki Italia, ambaye aliishi kwa kuishuhudia imani ya Kikristo kati ya mwaka 197 na 273. Kanisa Katoliki linamtambua kuwa ni shahidi wa imani kwa kuwa alitoa uhai wake kwa kuilinda, kuitetea na kuitangaza imani ya Kikristo. Lakini pia Mtakatifu Valentino anajulikana duniani kote kuwa ni mtakatifu wa wapendanao. Kwa hiyo utakatifu wake katika historia ya kanisa na umaarufu wake duniani kote ni mambo mawili yanayojikita katika jambo moja.
La msingi kwa maisha ya mtu wa dini yoyote na mahali popote. Jambo hili ni imani. Subscribe leo hii ndio utajua ukweli juu ya Valentine Day na historia yake. Valentino aliongoka katika ujana wake na kubatizwa mnamo mwaka 197 na baadaye akawa padri kwa kuishi imani ya Kikristo mpaka mwaka 273 alipouawa kwa ajili ya kuitetea imani. Imani hiyo ya Kikristo aliishi si tu kwa maneno bali pia kwa vitendo, kwani wakati ule kuwa Mkristo ilikuwa ni jambo gumu sana. Ugumu huo ulitokana na ukweli kwamba watawala wa Kirumi wa nyakati hizo walikuwa bado hawajaipokea imani ya Kikristo. Valentino aliishi imani ya Kikristo nyakati za Mfalme Claudio, ambaye mara kadhaa alimtesa na kumfunga gerezani na baadaye aliuawa kwa amri ya Mfalme Aureliano. Utakatifu wake Mtakatifu Valentino, Padre Valentino anatambulika na wengi duniani pote kwa sababu ya upendo wake kwa watu. Tabia yake ya kupenda watu ilijikita katika imani yake kwa neno la Yesu. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Tusome Yohane sura ya 15 aya ya 12 hadi 13. Mtakatifu Valentino alitumia muda wake mwingi kuwasaidia watu wa ndoa na vijana wa chumba kwa kuwafundisha juu ya upendo. Aliwafundisha kuwa upendo ni fadhila kuu ya Kikristo na kiutu. Kwa hiyo alisisitiza kuwa upendo ni kielelezo cha imani na utu. Watu wa ndoa aliwafundisha kuwa upendo wao hujionyesha katika mambo makuu mawili: uaminifu katika ndoa na umoja katika ndoa. Uaminifu wa viapo vya ndoa katika kupendana na kuheshimiana siku zote na kwa hali zote. Umoja katika kutambua kuwa ndoa ni kati ya mume mmoja na mke mmoja, yaani mwanaume na mwanamke mmoja mmoja. Mtakatifu Valentino aliishi nyakati ambazo ndoa za mume mmoja na wake wengi zilikuwa ni kama jambo la kawaida. Wanawake walinyimwa upendo ndani ya ndoa zao na wakawa wanyonge mbele za waume zao. Yeye alikemea jambo hilo bila kujali mtu yoyote. Watawala kwa mfano walikuwa pia na tabia hiyo ya kukosa uaminifu kwa ndoa zao. Polepole watu wengi walianza kujirekebisha na upendo ukaanza kurudi ndani ya ndoa. Na hata hivyo, Mfalme Claudio alimchukua Valentino na kumfunga gerezani. Wachumba aliwafundisha kuwa upendo wa kweli wa wapendanao hujidhihirisha katika kufunga ndoa mbele ya Mwenyezi Mungu. Subscribe, share, comment. Hivyo basi aliwakemea bila woga vijana wengi waliokuwa wanaishi maisha ya unyumba. Vijana wengi waliongoka na kufunga ndoa takatifu kanisani. Jambo hili pia lilimkera sana mfalme kuona kwamba watu wengi wanaingia katika dini ya Kikristo. Pia aliwatetea vijana waliokuwa jeshini ambao walikatazwa na sheria ya mfalme wasifunge ndoa. Sheria hiyo iliwanyima wanajeshi maisha ya ndoa kwa imani kwa askari hodari hawatakiwi kuishi maisha ya ndoa. Mtakatifu Valentino alipigania haki ya hawa askari na kuwataka watawala waibadilishe sheria hiyo potovu katika kuwasaidia watu wautambue utakatifu wa ndoa. Mtakatifu Valentino alifanikiwa kuwafungisha ndoa wachumba wawili, mmoja Mkristo na mwingine alikuwa mpagani, ambao wazazi wao walikuwa wamewekewa vikwazo. Mchumba wa kike ambaye ni Mkristo alikuwa mgonjwa na yule wa kiume ambaye ni mpagani alikuwa ni askari. Askari aliwaambia eti si vizuri aoe, kwani maisha yake yamo daima hatarini na hasa wakati wa vita, na hivyo atamwacha mkewe kuwa mjane. Na yule binti pia aliambiwa asiolewe eti kwa kuwa yeye ni mdhaifu na hivyo anaugua mara nyingi, itakuwa ni vigumu kwake kutimiza wajibu wake wa nyumbani. Mtakatifu Valentino aliingia kati na kuwafundisha wazazi wa vijana hao kuwa upendo hauna mipaka wala ubaguzi, na pia wale wachumba Akawafundisha kuwa katika ndoa ni lazima kupendana katika taabu na raha, afya na magonjwa, na kuheshimiana daima siku zote za maisha yao. Mtakatifu Valentino, padre wa Kanisa Katoliki, alifaulu kumbatiza askari na kumfungisha ndoa na yule binti ambaye alikuwa taabuni, mgonjwa kitandani. Ushahidi wake mnamo mwaka 269 Mfalme Aureliano alimkataza rasmi Valentino kuhubiri, kuwaongoa na kuwafungisha ndoa watakatifu. Mtakatifu Valentino aliendelea kumshuhudia Kristo bila woga na akawa tayari kwa lolote ila tu upendo wa Kristo uhubiriwe. Mwaka 270 mfalme alimhukumu Valentino adhabu ya kufungwa gerezani kwa miaka 3. Urithi wake. Mtakatifu Valentino ametuachia urithi mkubwa kwa imani. Mtakatifu Valentino anatufundisha kuwa fadhila ya upendo ni kielelezo cha imani. Mtu yeyote mwenye imani humpenda Mungu na huwapenda wenzake. Kipimo cha imani na kipimo cha utu ni upendo. Dunia inahitaji sana upendo ili mambo mengine mazuri yawezekane. Mtakatifu Valentino alitambua kuwa watu wa familia wanapopendana, jamii yote itapendana na kuishi kwa amani. Anatufundisha kuwa upendo huanzia nyumbani, yaani kati ya wanafamilia. Ndio maana aliwataka watu wafunge ndoa, wapendane katika misingi ya imani na wafunge ndoa takatifu. Leo watu wengi dunia hii ya utandawazi, utandawizi na utandawazimu wanaikumbuka tarehe 14 Februari kuwa ni siku ya wapendanao. Vijana wengi hununuliana maua, tunawaona mitaani wanakatizana hapo, na wengine wanazindua mapenzi yao, sio mapendo yao, mapenzi yao wanazindua siku ya leo ya tarehe 14 Februari. Wengine ndio siku ya kusakasaka, basi kusaka nyoka. Je, wanatambua kwa nini Valentino alitoa uhai wake siku hiyo? Tunatakiwa tupendane kwa upendo wenye msingi katika imani kama alivyotufundisha Mtakatifu Padre Valentino. Siku ya Mtakatifu Valentino ni siku ya wapendanao katika misingi ya imani na utu, na sio siku ya kutafutana. Subscribe, share, comment. Kwa bahati mbaya, watu wengi katika maisha ya leo tunapendana katika misingi ya tamaa za kimwili na kimapato. Pesa kwanza, pochi kwanza. Na wengine wanasema hapendwi mtu ila pochi. No money, no life wanasema hapo. Subscribe, share, comment. Watumie video hii wasiojua habari hizo. Wanasema eti leo ni siku ya wapendanao. Ni upendo gani huo wenye nyumba kubwa na ndogo? Ni upendo gani wa siku tu ya masaa 24 na kupoteana? Ni upendo gani huo wa kukutana kwenye clubs? Ni upendo gani huo wa kukutana kwenye beach tu siku ya leo na kuokotana okotana njiani? Je, Valentino hakufa kwa kupinga jambo hilo? Vijana wengi leo wanaishi uchumba sugu bila kufunga ndoa, lakini wao pia wanasema eti leo ni siku yao ya wapendanao. Ni upendo gani huo pasipo msingi wa imani? Je, Valentino hakutoa uhai wake ili kuwafundisha na kuwapigania vijana wafunge ndoa takatifu? Ni ajabu kwa siku ya Mtakatifu Valentino uovu mwingi dhidi ya upendo wakati mwingine ndio hufanyika. Ni vema siku hii iwe kwa ajili ya kujikumbusha maana halisi ya upendo. Siku ya leo tarehe 14 mwezi April, mwezi Februari, mwezi wa pili, siku wana ulimwengu siku hii huita siku ya wapendanao. Ndio siku ya kutafuta mchumba mpya, ndio siku ya kutafuta mpenzi mpya, ndio siku ya kutafuta yeyote yule kwa baadhi ya watu. Wakati ule Mtakatifu Valentino alikwazika sana kuona watu wanaishi pamoja bila kufunga ndoa. Alikwazika kuona vijana, watu wa ndoa wanakosa uaminifu katika ndoa zao, na alisikitika kuona hata vijana wanakosa haki za kuishi upendo wa ndoa. Lakini akija leo hii Mtakatifu Valentino atashindwa hata kushangaa kuona jinsi upendo ulivyogeuzwa kuwa ni starehe ya kimwili badala ya kuwa ni fadhila ya kimungu. Na mbaya zaidi, atakutana na watu wa jinsia moja, ushoga, usagaji.
Wakati mwingine unaonuka katika mitaa na miji mikubwa, wanaodai eti wanapendana na wana haki ya kufunga ndoa katika siku hiyo. Mtakatifu Valentino anatukumbusha tena kuwa upendo ni fadhila ya kimungu na si starehe ya kimwili. Tunaweza tukajifikiria, je, Valentine Day ni siku ya kiimani au kidini? Je, Valentine Day ni mojawapo ya kielelezo kwa mfumo Kristo unaotawala duniani au Valentine Day ni mojawapo ya sherehe za watu wapenda starehe tu? Au je, kwa nini siku hii imetekwa na imani zote kwa baadhi ya nchi na kuigeuza siku ya ngono na ufuska? Je, kwa nini siku hii inazidi kupoteza mvuto mwaka hadi mwaka? Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji, makala hii nimeiandaa kwa msaada wa blog moja kwa mwandishi anaitwa Mshana JR kutoka Jamii Forums. Asante sana, nashukuru sana. Mungu awabariki. Fahamu ukweli juu ya Valentine Day. Upende nao, subscribe, share. Mpende mke wako siku zote, mpende mke wako daima, mpende mchumba wako siku zote, usisubiri tarehe 14 mwezi Februari. Na Kanisa Katoliki kwa kweli, baada ya upotoshaji wa dhana hii, Kanisa Katoliki kwa siku hii Mtakatifu Valentino amebaki akikumbukwa katika siku ambayo yani ni siku ambayo tunaita ni option, siku ya kawaida, kwa sababu ni kama vile kanisa kama kanisa likisimama likaweka sherehe ni kama vile inaungana na jambo hili la kidunia. Ni wazi jambo au malengo ya Mtakatifu Valentino ya kuwa kuhakikisha watu wanafunga ndoa, wanaishi maisha ya familia ya bila kutengana au maisha yale yanayohamasisha upendo katika familia, na sio siku za kukutana kwenye clubs au kwenye njia panda na kuanza kuchukua na chukuana hapa na pale. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuzidisha ile tunu ya familia, upendo kwanza uanze kwenye familia na maisha ya pambwe na furaha, amani, upendo daima. Mungu akubariki sana. Subscribe ni Libe TZ.